Ikiwa ni kwa mara nyingine tena na kukaribisha ewe shabiki na kipenzi wa MVC Magic Voice Crew, karibu ungane na mimi tena katika anga la burudani, ukiwa na mimi nahodha wako The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice, sauti ya radi ikiwa inaunguruma mdogo mdogo. Karibu katika tamthilia mpya inayokwenda kwa jina la Malkia wa Usiku, au unaweza kaita Night Queen. Ni tamthilia ambayo inamzungumzia kijana mmoja anayekwenda kwa jina la Kartal, ambaye baba yake aliweza kuuliwa akiwa na umri mdogo sana, alafu kisha muuaji akamchukua na kuishi naye kama mwanaye wa kumzaa na kumpa mapenzi yote kama vile ambayo alikuwa anapewa na babake. Nini kitajili baada ya kijana huyu kukua? Basi ungana The Viper katika Malkia wa Usiku, Night of Queen, kuweza kujua nini ambacho kinajili zaidi, maana mambo yako fire, hatari konkile mbaya. Tunasema mambo yako mule mule, yani mambo bulbula.
Zaman gelince nafile dersin bir küçük elveda.
Okay, basi picha yetu inaanza ikiwa ni majira ya usiku pembezoni kidogo mwa jiji la Istanbul. Tunarudishwa nyuma miaka 30 nyuma, 30 years ago. Nini ambacho kilijili pembezoni mwa mji huu? Pelekwa kwenye nyumba moja hivi ikiwa imejitenga kabisa. Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwepo yupo hapa, anakwenda kwa jina la Mustafa, akiwa na mwanae anayekwenda kwa jina la Kartal, kijana mdogo sana. Lakini jamaa anaonekana ni mtu ambaye mwenye mawazo mengi, vile kuna jambo ambalo linamsibu, kuna tukio ambalo kama vile analisubiria hivi, hatujajua ni nini, kwa sababu uko na mimi nitakujuza. Hala mlango wake ulikuwa kama vile unagongwa, ilibidi aende akasikilizie ni nani, lakini alivyoangalia vizuri hakuweza kuona kitu. Anaishi kwa mashaka na jambo ambalo anahisi itakuja kutokea, na anaishi kwa tahadhari kweli kweli. Anachungulia nje, mvua ilikuwa inanyesha, radi zinapiga, hakuweza kuona kitu chochote kile. Basi akiwa kama yupo kwenye majuto hivi, anawaza nini afanye kuweza kuepukana na tatizo ambalo liko mbele yake. Anavurugwa kweli kweli, macho yako nje kama vile kuna kitu ambacho anasubiria. Basi radi zinaendelea kupiga na mvua inanyesha. Mara ghafla alisikia mlango unagongwa tena kwa nguvu kweli kweli. Alikuwa ameshajiandaa na paipu yake, basi anatoka nje aweze kujua nini kinachoendelea, lakini ghafla anawekwa chini ya ulinzi, anaambiwa weka mikono yako juu haraka.
Kaldır elini.
Basi hakuna namna nyingine, anaweka juu na ananyang'anya bastola ambayo alikuwa ameshika. Anageuka ni watu ambao anawafahamu. Kuwa mwingine alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana na kwenda kwa jina la Aziz. Leo hii ndo ambaye amekuja kumtendea unyama.
Geldi Mustafa.
Na mbele siku ya kwenda kuanza makazi mapya imefika.
Yapmayalım Aziz. Emni satıyorsun.
Sasa mimi nilijua ni mtu mwema sana. Hebu acha kuzungumza upuzi.
Düşmanımız
Zungumza watu utu wema wakati kuna jambo baya umetendea.
ne namertliğimizi gördü.
Amesema nafikiri kwamba mimi ni muoga kiasi kwamba nimvamia adui yangu kwa nyuma. Ambia kwa ujasiri upi ambao ulikuwa nao kunishuti hapa mbele ya familia yangu? Basi kama ni hivyo nitakupeleka mbali kidogo. Alafu kisha Azizi akarudi akamwangalia yule kijana mdogo anayekwenda kwa jina la Kartal akiwa amelala. Akamtoa pembezoni kidogo mwa nyumba yake.
Bu adamdı.
Anamwambia babako alikuwa ni mtu jasiri sana.
Bakacaksın.
Kwa hiyo leo hii utaenda kumwangalia kwa mara nyingine.
Hala neden konuşturuyorsun reis?
Sasa shida yako nini?
Gebersin.
Unazungumza nini? Kaa kimya. Akamwambia sikiliza nikwambie kitu.
Ondan sonrası
Huyu mtu leo hii ananiua mimi, lakini kesho atakugeukia wewe.
yaşatımı sanıyorsun.
Usikii kwamba atakuacha uweze kuishi.
Bitti mi olacak Mustafa?
Anaambia sikiza maneno yako Mustafa. Zungumza maneno yako ya mwisho, acha kutufarakanisha hapa. Una kauli gani ya mwisho?
Kartalım öksüz.
Alimwambia Kartal tayari ni kama vile yatima kwa sababu mama yake alifariki mtu muda mrefu sana. Hivyo ukiniua na mimi atakuwa hana mtu.
Aziz.
Azizi, Naomba usimwache mwanangu hapa, hata kama unaniua.
Onu sahipsiz bırak.
Mara ghafla mlio wa risasi ulisikika na Kartal anashtuka. Anashuka sehemu ambayo alikuwa amelala akiwa anaita baba, dad. Lakini sura ambazo anakutana nazo mbele haikuwa sura ya papa, ilikuwa ni sura ya watu wengine kabisa. Alikuwa Azizi na mtu wake. Anasema hakuna asili ambayo inaenda na maiti kabulini.
Kanda
Huyu binti, huyu dogo kama atakuwa mkubwa atakuja kulipiza kisasi. Amesema sikiliza, chukua passport na uende nje ya nchi, wachana hizi biashara.
Sabah olmadan kalacak.
Huyu dogo mimi nitamchukua, nitaishi naye na nitamkuza pia.
Onu ben büyütecek babası.
Nataka nimuone kama atakuwa smart kama mimi ama atarisi akili za babake.
Ona yanlış yaparsam da hesap
Kama atakuwa na akili nzuri nitamkuza vizuri zaidi, lakini kama atakuwa na tabia mbovu kama za babake nitamuua, na kaburi lake itakuwa pembeni na kaburi la babake.
babasının yanına.
Basi hii ilikuwa ni miaka 30 nyuma. Sasa tunarudi leo hii katika karne hii kujua nini ambacho kinaendelea. Je, baada ya miaka 30 Kartal alikuwaje? Maisha yake yanaendeleaje? Basi karibu katika Malkia wa Usiku kuweza kujua nini ambacho kinaenda kujili zaidi. Miaka 30 ilikuwa tayari imeshapita na Kartal amekuwa mkubwa sasa, manake ana miaka 30 pia. Anaishi na Aziz katika nyumba moja. Tamthilia hii tutaangalia maisha ya Kartal akiwa nyumbani kwa Aziz, tutaangalia mahusiano yake na watu wengine nje, lakini pia tutaangalia je, ataweza kujua kwamba Aziz ndiye ambaye aliweza kumuua babake? Akijua nini atafanya, maana amelelewa tangu akiwa mdogo na anamchukulia kama baba. Azizi anamwamini sana kuliko hata mwanaye wa kumzaa. Mwanaye mwingine ambaye anaishi naye anakwenda kwa jina la Met, lakini hamwamini Met kama vile ambavyo anamwamini Kartal. Kuna mgogoro mzito ambao upo kati ya Met na Kartal, kwa sababu anahisi kama vile anapendelewa hivi, hali ya kuwa si mwanaye wa kumzaa. Picha inakwenda kwa jina la Malkia wa Usiku, Night Queen. Miaka 30 hii hapa tumeshaivuka na sasa tunaenjoy pamoja na Kartal. Basi hili ni jiji la Ufaransa katika mji fulani unaitwa Grace. Jiji linapendeza kweli kweli, kijani kibichi kama Morogoro vile, barabara nzuri nini, pembezoni mwa mlima. Tunaona kuna pikipiki moja ndogo sana inaendeshwa akiwa peke yake. Huyu ni binti, sijui anaelekea wapi, na sisi tunaongozana naye mdogo mdogo, tunamfuata nyuma kuweza kujua ni wapi ambako anaelekea. Anaacha msitu na kuingia katikati ya jiji la Grace nchini Ufaransa. Basi hatimaye safari yake ilikuwa imefika. Alisimamisha pikipiki yake na tunasubiria kumuona sura yake. Huyu binti ni nani? Wow, hakuwa mwingine, alikuwa ni Celine. Tumezoea kumuita Hürrem Sultana kwenye tamthilia ya Sultani. Humu ametumia jina la Celine. Hapa ni sehemu ambayo anafanya kazi, na kazi anayofanya kubwa ni kutengeneza perfume, yani yale marashi ambayo ananukia, ndo kazi ambayo anafanya, zile perfume za kihistoria. Habari ya asubuhi, vipi, umefika eh?
J'apporte un café.
Basi angalau unywe kahawa. Unajua kahawa inakuwa ni nzuri sana kwa wasichana wa Greece.
Toujours.
Amesema inanukia vizuri sana.
Qu'est-ce que tu vas nous faire comme parfum?
Vipi leo unatengeneza perfume gani?
Numéro 8.
Natengeneza perfume ya upweke. Ah, perfume ya upweke.
Tu vas nous faire?
Hivi ni lini utatengeneza perfume ambayo itafanya wanawake wote wananikimbilia hivi?
Quand Madame voilà.
Nimesema usijali, kama Mrs.
Attention.
Valin akiruhusu hilo nitatengeneza. Mrs. Valin ni mke wa huyu jamaa anaitwa Mr. Valin. Anaambia basi ni busu.
Là.
Haya, okay, uwe na siku njema pia.
Bonne journée.
Aliweza kuingia ndani zaidi sehemu ambayo huwa anafanya shughuli hizi.
Hii ndio ofisi ambayo anaitumia kutengeneza perfume za asili. Watu mbalimbali wanatembelea hapa, na kuna picha ya baba yake pembeni. Anasema habari ya asubuhi baba. Kwa kifupi, huyu binti anaitwa Celine, yeye ni Mfaransa, yani ni chotara wa Kifaransa na Kituruki, mujibu ambavyo ameigiza humu. Baba yake ni Mfaransa lakini mama yake ni Mturuki. Na kijana mwingine tunamuona yuko hapa, huyu sasa ndo Kartal, ameshakuwa mkubwa sasa. Kama unamkumbuka vizuri, umeangalia picha ya Ramo, huyu jamaa yumo.
Son kontrol. Ah ya.
Nasema huu mji bwana mzuri sana, nimefurahi sana kuja kibiashara huku kama hivi, unapata angalau muda wa kutembea tembea kidogo. Sasa mimi nimeachana hayo mambo bwana, nimekuja kufanya kazi hapa.
Seyahati ne için yapılır kardeşim?
Hivi unafikiri kwa nini labda tunatembea?
Dünya kadınlarını tanımak, kültürler imzalayalım.
Eti Kartal, kuja kutembea kuona makazi mapya, geography, wanawake wazuri pia. Wanawake wa Greece kunasikia ni wazuri sana.
Bu tarihi
Hapa kuna sehemu ya makumbusho kwa ajili ya perfume.
bize gezecek gel.
Najua mambo haya wewe udili nayo sana, sidhani kama utapenda kwenda hapo.
Meraklarım var yanında.
Amesema kwa sababu niko na mwanajeshi basi itabidi kila kitu nifanye.
Gel.
Ilibidi wakae pembeni. Wamekuja katika nchi ya Ufaransa kufanya biashara. Arudi Istanbul. Najua ukiona tu Istanbul unaifahamu vizuri sana. Ushakuwa mwenyeji sasa hivi. Basi hili ni jiji la Istanbul. Tumetoka Ufaransa moja kwa moja tumekuja Istanbul. Huku kamziki fulani vilaini kanapiga. Pembeni kuna mzee ambaye amesimama. Huyu mzee anakwenda kwa jina la Aziz. Unamkumbuka kati picha inaanza, na mtu alikuwa anamuua Mustafa babake na Kartal. Sasa yule mzee ni huyu hapa. Sasa naye umri umeenda miaka 30 si haba. Kwa hiyo naye amezeeka sasa hivi. Umri umeenda sana.
Kahvaltı hazır.
Mr. Azizi, chai iko tayari. Kuna mtu anakusubiria wewe. Basi sawa, nakuja Elif. Hapa ni nyumbani kwake, na alikuwa amemwagiza mwanae Kartal, yule mwana ambaye alikuwa amemchukua kwa rafiki yake ambaye amemuua, aende akamsimamie biashara zake nchini Ufaransa. Hapo alikuwa anaangalia picha, tutajua hiyo picha ni ya nani mbele ya safari. Alizima mziki tayari kwenda kupata breakfast majira ya asubuhi. Arudi tena Ufaransa katika jiji la Grace.
Yıllarında Fransa'da anestezi pazarı.
Sema nasikia wanawake huku ni wazuri sana bwana.
Abicim ben
Nikimwangalia huyu binti sasa nataka hivi nikapiga magoti kwenye miguu yake niweze kuongea naye.
ya ağır kalır ne bir şey. O zaman ben bu işten alacağım primi keseyim.
Tumekuja kufanya biashara, amekuja kuangalia wanawake. Amesema bwana bosi, muda mwingine lazima tupate ya mambo kidogo. Amefunga mdomo, sitazungumza tena. Wala simu yake ilikuwa inaita, alikuwa ni baba yake anampigia, Mr. Aziz. Niambie Kartal.
Toplantıdan önce arayıp
Najua kikao kitaenda salama na kila kitu kitaenda vizuri, si ndio?
bu anlaşmayı alırsak
Huo mkataba ni muhimu sana, lazima tuupate kwa sababu kama tukiupata huo, hakuna mtu ambaye ataweza kusimama mbele yetu.
buraya kadar. Hello.
Hey, abali.
English.
Hivi unaongea Kiingereza? Alisema ndio.
How can I help you?
Na nikusaidiaje labda? Kwambia mimi ni mfanya biashara.
For a business trip. For someone who can...
Nimekuja hapa natafuta mtu ambaye anaweza kanionyesha mji vizuri. Sasa basi una bahati sana.
C'est une grâce.
Unajua hapa kuna vivutio vingi sana katika Greece. Kwa hiyo naweza nikakupeleka kila sehemu.
Duydum.
Lakini pia kuna sehemu hapo kwa ajili ya perfume. Hapo napafahamu.
O imkansız.
Ipo nayo jamaa anapenda sana masuala ya culture, utamaduni.
About the culture.
Mimi pia napenda. Kwa hiyo kila kitu, baadhi ya vitu navifahamu.
Especially cultural.
Lakini ningependa nitoke usiku hivi labda club nini.
Cultural club.
Muda huo pia Celine alikuwa anakuja. Celine akaambia habari, vipi?
Ça va? Oui. Le mec m'a demandé de lui faire.
Amesema huyu kijana handsome hapa anataka nimuonyeshe mji jinsi ulivyo. Ambia vizuri.
Enchanté.
Sasa huyu binti ni mzuri, sijui nimwache huyu nimchukue mwingine. Sasa kama ameongea Kituruki akiamini kwamba hakuna naye anayesikia hapa.
Tutup
I could
Celine kumbe anasikia Kituruki vizuri. Anasema sijasikia. Amesema nimemsikia alichozungumza.
anladım derken?
Ina maana anazungumza Kituruki pia.
Merak etme şimdi de anladım.
Anasema ndio, nimesikia ulichosema, nataka nimwambie huyu. Usimwambie. Unajua si Waturuki bwana. Nataka tutunziane siri. Ambia Valen. Basi akawa anamwambia kipi ambacho alikuwa amesema. Muda huo Kartal hata anaongea na baba yake anageuza shingo hivi, anashindwa kuamini kwa binti ambaye anamuona mbele yake. Binti alikuwa mrembo kweli kweli, kiasi kwamba alikuwa amemvuruga. Hata simu ambayo alikuwa anaongea nayo alihisi anaipotezea hivi. Aliganda kwa muda mrefu sana akiwa anamwangalia, anashindwa kuamini, na maana huku pia kuna viswe. Wakati Muda si mrefu alisema hajakuja kufuata wanawake, lakini anajikuta kwa huyu binti hapana, shindwa kwa kweli. Basi alimwangalia kwa muda mrefu sana. Selin akageuza jicho, azidi kumvuruga Kartal, lakini hakuwa na time naye, aliweza kuondoka. Kartal anakuja, Selin alikuwa ana yeye hivyo mdogo mdogo, anakwea tena kwenye pikipiki yake ndogo tayari kwa kuondoka. Sasa huyu binti ni nani? Sasa mimi simjui ni nani, nitamjuaje ni nani wakati wote ni wageni katika jiji hili? Binti amewasha pikipiki na kuondoka. Sasa twende bwana, kikao kitakuwa tayari kimeshaanza. Da, jamaa binti amemvuruga, amechanganyikiwa kwa kumuona binti hapo. Basi na hii inatukamilishia sehemu ya kwanza ya Malkia wa Usiku, Night Queen, sauti ya The Viper, Mapi DJ, Magic Voice. Faster faster bila kupoteza time katika sehemu inayofuata kuweza kujua nini ambacho kinajili zaidi, maana tunaona love story inatengenezeka mdogo mdogo, baadaye itakuja kuwaka, yani itakuwa fire.